Karibuni ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi vyetu kama kawaida. Nilishawaelezeni hapo awali kwamba tutaendelea na vipindi vyetu vya nyota. Sasa siku ya leo ningependa sasa tuanze rasmi kuna na nyota ya kwanza, yaani nyota namba 1 ambayo ndio nyota ufunguo. Hii nyota ya kwanza, hii ni nyota ya punda. Ni mwenye nyota ya punda. Wenye nyota ya punda zijueni sifa hizi. Wenye nyota ya punda nifuateni kwa makini. Hii nyota ya kwanza hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12. Nyota ya punda hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12. Hii ni kwa watu waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 na tarehe 20 mwezi wa 4, au wenye majina yanayoanza na herufi A, M, Y, R na E. Nafikiri mmenielewa. Kwenye nyota ya punda ni watu waliozaliwa tarehe 21 na watu walio hadi 21 mwezi wa 3 hadi tarehe 20 mwezi wa 4 ndio watu wenye hii nyota ya punda. Alafu vile vile hao watu wenye nyota ya punda wanaanzia na majina yanao, yani majina yao yanaanzia na herufi A, M, Y, L na E. Kwa hiyo watu wanaweza kuona kwamba mbona mimi niko kwenye nyota hii lakini jina langu halijaanzia. Hii usihofu, kwa sababu nyota ina mtu anaweza ukatembea kwenye nyota mbili au tatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lisikupe wasiwasi, au sio? Kwa hiyo watu wenye nyota hii ya punda wakiwa na herufi hizo, vile vile namba yao ya bahati kwenye nyota hii ya punda, watu wenye namba ya bahati, wewe ukiwa na namba 18 na namba 17 ni namba zenu za bahati, ambazo hizo namba zitakupa mafanikio na bahati kwa kiwango cha juu sana. Alafu asili ya nyota hii, asili hii ya nyota hii, waliopo katika hii nyota ni asili yao ni moto. Yaani hii asili ya nyota hii ni moto na ni nyota dume. Yaani dume sio kwamba ni dume kwa sababu ni mwanaume, hapana. Yaani ni chanya. Maana yake ni chanya, sio maana kuna hasi na chanya. Hii ni chanya. Ndio maana ya nyota hii. Asili ya wenye nyota hii ni watu imara sana. Ni watu imara, watu wenye nyota hii, na ni watu watendaji, wana nguvu, wana msukumo, wenye matumaini. Hii nyota, katika hii nyota ni watu wenye nguvu na wenye msukumo sana, wenye matumaini, na ni watu wawazi sana katika mabadiliko. Ni watu wawazi, wawazi, wawazi ambao ni watu mambo yao wanapenda yawe waziwazi, na kila wakati wanataka mabadiliko mapya. Kila wakati wanataka mabadiliko mapya. Yaani ni watu wa kubadilika badilika, watu wenye nyota ya punda. Siku nzuri inayotakiwa ufanye mambo yako wewe mwenye nyota ya punda. Siku nzuri unatakiwa ufanye mambo yako siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne fanya mambo yako, mambo yako yatafanikiwa. Kama mipango yako, ahadi zako zinakwendaje, wewe unapanga mtu mkutane, ahadi yako zako, promisi zako panga na siku ya Jumanne. Malaika wanaotawala katika, yani malaika anayetawala katika hii nyota au sio ni Israeli. Malaika wa Israeli. Watu wengine wanajua walishazoea malaika Israeli mtoa roho. Hapana, yaani ukiwa kwenye tawala hii malaika wa Israeli ina maana ni mtu ndio anayekuwa na nguvu, anapushi hii nyota. Kwa hiyo nafikiri tunaelewana vizuri. Kwa hiyo alama ya nyota hii au uso ya punda, mwenye alama hii ya punda ina sifa, ni mwenye sifa ya ujasiri. Yaani mwenye alama hii ya punda ana sifa ya ujasiri kama punda mwenyewe jinsi alivyo. Watu wenye nyota hii ni watu wanaopenda kushirikiana na nyota ya mizani. Yaani ukiwa na nyota hii wewe shirikiana sana na mtu mwenye nyota ya mizani, mambo yako yatafanikiwa. Sifa za wenye nyota hii ya punda ni wabunifu, ni watu wabunifu, yaani ni wabunifu sana. Yaani ni mtu ambaye akitaka mambo yake lazima ayapambanie na yawe. Yaani ni mtu akitaka mambo yake lazima apambanie na yawe. Alafu mwenye nyota hii jitahidi vile vile kushirikiana mambo mengi na huyu mwenye nyota ya mizani, wewe shirikiana naye au kwenye biashara, kwenye nini, shirikiana na mwenye nyota ya mizani. Watu wenye nyota ya punda unaweza vile vile unapenda kuvaa kwenye, unapenda upendelee kuvaa mavazi yako au nyumba za kuishi, ishi kwenye nyumba zenye rangi nyekundu, yani ni rangi zao za bahati, ndio inawashikilisha mambo ya moto na mambo ya asili, mambo ya punda, yani ni moto kama nilivyokuelekezeni. Kwa hiyo kupenda kuvaa nguo nyekundu.
Watu wenye nyota hii vile vile wanapaswa kuzingatia mambo ya maisha yao, yani wawe makini katika maisha yao. Wawe makini sana. Kama alivyokuwa punda mwenyewe ni mtu mwenye nguvu na ni mtu mwenye kasi na ni mtu ambaye akifanya jambo lake anafanya kwa nguvu na uhakika. Kwa hiyo nyota hii nafikiri mmeshanielewa. Kwa hiyo jitahidini, kwa watu wenye nyota hii jitahidini kuishi katika hizo sifa na kufuata hizo katika hizo sifa, mtakuwa watu, kwa sababu nilishawaambia hapo awali ni majasiri au sio, ni watumiaji nguvu sana. Kwa hiyo huonekana na watu wa maajabu, yani huonekana ni watu wa maajabu sana katika kufanya mambo yao. Yani mtu anaweza kusema huyu jamaa ni mtu wa ajabu sana, ni mtu mpambanaji, ni mtu anafanya hivi, kwa sababu ni nguvu iliyo katika nyota ya punda. Kwa hiyo ni watu ambayo mnatakiwa muishi katika mlolongo huo niliowaeleza, na jifanyeni mambo yenu kwa subira, msiwe watu wa kufanya mambo haraka haraka. Jitahidini mfikirie, yani unapofanya jambo lako jitahidi kulifikiria, usilifanye kwa kukurupuka au sio. Ukitaka kushirikiana sana kwenye mambo ya kibiashara, shirikiana na mtu wa Simba au mshale, biashara zako zitakwenda vizuri, zitakwenda vizuri sana. Vile vile wale wenye nyota wa ya punda hawaelewani sana. Yani usipende kufanya mambo yako na watu wenye nyota ya kaa, mbuzi na mizani. Usipende mambo yako kuyafanya, utakuta unakwama unaposhirikisha watu wa namna hiyo. Kwa hiyo jitahidi hayo mambo. Kwenye mambo ya kipesa kama kibiashara, wewe shirikiana na mtu wa ng'ombe. Ukishirikiana na mtu wa ng'ombe mambo yako yatakaa vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi, wenye nyota ya punda nimechambua haraka haraka na nimetoa vitu vya haraka haraka ili tusiwe na vipindi vyetu virefu virefu. Nadhani hizo utakuwa umezielewa. Kwa hiyo wenye nyota ya punda mtakuwa mmenielewa. Uzingatia hayo, mambo yako yatakwenda vizuri na utakaa katika mazingira mazuri katika maisha na kila kitu chako kitaenda. Kama utahitaji kuwasiliana na mimi, utataka maelekezo zaidi, nipigie kwa namba inayotembea hapo ya 0784994048. Utaweza kunipata na nikakutatulia matatizo yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.